Tunaporudi juu ya magari, tunaporudi kwa siasa, turudi kwa siasa za kuja kuambia wananchi ile kazi tunawafanyia yenye walitupea, lakini tusisimame juu ya magari kuwachochea Wakenya kwa misingi ya ukabila ama kulilia wananchi kwa mambo yetu ya kibinafsi. Tukilia na wananchi, tulie na wananchi sababu ya shida ambazo wako nazo.
Huyu jamaa ametoka function mbili mbili, hii ni ya tatu. Very hard working. Jana tulikuwa Migori, alafu wewe mnaketi mahali hujui hata wabunge ni wanne uko nao wanne wanne, hatukuja kutishia Ichung'wah, umtishie kwani tukiwa wapi? Ati makosa yake ni kusema ya kwamba tukue national, na viongozi wengine wanakasirika tukisema tukue national, wanasema tunawatusi. Let me ask you, kusema Wakamba wapate barabara ni kukua national ama kukua tribal? Si ni national? Kwa sababu ni, kama Ichung'wah akikuja hapa aseme mupepte stima, hiyo ni kukua national ama ni kuwa tribal? Ichung'wah akisimama aseme tuache kutumia ukabila yetu ku blackmail president na kukua selfish, hiyo ni kukua national ama ni kukua tribal? Sasa wewe unakasirika tumetusiwa, watu hata wanakusaidia utembee, hata ujue kuna Wakamba, kuna watu hata wajui kuna kabila zingine Kenya.
Sisi tunatoa mwito, na mimi nashukuru wabunge wamezungumzia jambo ya ukabila mpaka imepungua. Ukabila sasa imeshuka chini na shetani ameweza kuishinda, na tunasema shetani afanye namna gani? Tunataka Wakenya waishi, tukija kufanya kazi vile tumekuja, tumefurahia, na sisi tutatembea na Wakenya ambaye wana nia mzuri, nia ya kuweka watu pamoja. Ukristo ndipo inaingilia pale.